Wale wazee bado wainame chini. Nini?
Kwani wewe ni comedian?
Ah, mimi si comedian. Of course nitaweza kuwa comedian. Kwani kuna shida kweli?
Ah, unajua unakuja ukidansi leo. Ni kama nimekuja siku mzuri.
Unajua ni ngoma.
Nimekuja siku mzuri sana.
Sasa ni siku mzuri na vile unaona.
Kwa sababu unaona venye unaimba vizuri. Eh.
Nilikuwa nasikiza tu kangoma hapo kwa nyumba.
Aha.
Sasa unaona sasa vile nimeumia sasa na wewe.
Eh.
Sinaimba tu ni ili nitoe stress kwa mwili.
Sikiza. Tulielewana Sunday tarehe 15 ni leo. Kama umesahau.
By the way, ilikuwa lakini pole, lakini kuja next week.
We, ngoja.
Unaona? Sikia kwanza.
Usijaribu kuongea China next week. Usijaribu.
Sikia basi, acha basi.
Uliniambia ni leo, nipe pesa.
Of course nilikwambia ni leo.
Eh, leta pesa.
Unaona sasa vile mimi ni kiwete. Saa hii mkono ndio ilikuwa inanilisha. Saa hii sina pesa. Saa hii ni maskini wa Mungu, sina hata shilingi moja. Sasa nitafanya aje?
Wewe kijana.
Hizo pesa.
Najua, wacha nikwambie. Sitakuwa na waste time zangu kutoka huko Marurui mahali nakaa na kuja mpaka hapa. Na uliniambia ni leo. Na tukaelewana ni leo. Na sasa to make matter more worse. Jana Ruto ametangaza unga imekuja 150. Kwa hivyo usisema ati tena vitu ni mbaya. Leta pesa bwana.
We, usijaribu kuongea mambo ya Ruto. Mimi sitaki kusikia mambo ya Ruto.
Nipe pesa.
Kwani Ruto ndiye atanipea chakula nikule? Acha nikwambie. By the way, hizo pesa zenye nilikuwa nataka kupea ndio nilifanya, by the way ndio nilifanya nikaendea usi nikatibiwa.
Niambie. Aha.
Sasa hii sina.
Katibiwa.
Si unaona mimi nikiwa.
Rent ni pesa ngapi? Na kudai pesa ngapi?
Si ni 15.
15,000. Hii mkono nikiangalia vizuri ni 2,000.
Elfu.
2,000. Kwa hivyo nipe 13,000.
Una wazimu? 2,000 hii ni 2,000. Kufanyiwa scanning ni pesa ngapi? 12,000. Unasema ni scanning nilifanyiwa hapa 12,000. Na wewe unaniambia nini? Bado madawa. Halafu kufungwa hapa ni pesa ngapi?
Jana tutakosana na wewe.
Almost 20. Lakini acha nikwambie hivi. Sister yangu ako ng'ambo. Naona ng'ambo.
Aha.
Kuna pesa nyingine alinituma, but hizo pesa ziko juu ya hewa. Zimehangi hapo sasa. Sinamaliza wiki ngapi? Wiki mbili.
We.
But
Ungesema sijamaliza 1 hour ndio niende hapa chini nikule nini madoda hapa nikirudi unipee pesa. Unaniambia 3 weeks.
Wiki mbili. Mimi sijasema 3 weeks, nimesema wiki mbili.
Hata hiyo wiki mbili sitaki.
Sikia, hizo pesa unaona zimehangi hapo juu ya hewa.
Nataka pesa.
Sasa zinakuja pole pole.
Aha.
Sikimaliza hivi wiki ya pili hivi. Wewe nikiateka unataka kia, nitakupea double. Hii Nairobi sasa wewe utakaa aje? Hii Nairobi utakaa aje surely? Hii Nairobi utakaa aje?
Hapo umeongea.
Eh? Hii Nairobi utakaa aje?
Utanipea adabu.
Nitakupea double. Hii Nairobi ukiwa kiateka lazima uongee na watu.
Kwa hivyo ngoja, ngoja. Utanipea 30,000.
Nitakupea hizo ni pesa kidogo. Eh?
Na nitakuwa
Sister yangu ako na pesa kama njugu. Kama serikali ya Buganda.
eh.
Buganda ama Buganda? Hawa hata wewe mwenyewe ujielewi kweli.
Lakini wacha niseme tu kweli.
Sawa. Okay.
Ni nini ilifanya uumie mkono?
Sasa unajua ni vile nilikuwa nateremka hapo kwa stairs chini. Kuna vile watu walikuwa wanafua nguo na hiyo sabuni vile iko huko, nikateleza nikaanguka chini. Nikavunjika hii mkono.
Yaani hiyo mambo yote unaniambia, unaona kama unaniambia mambo ya ukweli.
Si ni ukweli? Kwani unafikiri mimi nitaweza kuchocha kweli? Mimi hakuna siku yenye mimi nimewahi kudanganya mambo ya pesa.
Wacha kwanza ni kwa mimi yenyewe hata kwanza nimefikiria. Najua sikukuwa na kakitu hata mimi. Hii pesa pia mimi ndio nategemea bwana. Sikuwa na kakitu.
Najua.
So nilikuwa najua leo Sunday utanipea kakitu.
Uko
At least pia mimi nyama inuke kwangu penye ilikuwa inanuka last week kwako. So ile kitu tutafanya last week ulikuwa unakula nyama last week.
last week nyama gani? Hata nikikula nyama sinakula kwa nyumba yangu. Kwani ulikuwa unafikiri nikuje nikukula kwa nyumba yako?
Haya. Unakula nyama kwa sababu wewe ni mjanja.
We, unajua sikia.
Eh?
Unajua hizo pesa vile zikiingia hivi.
Eh.
Aki wale sasa ningekuwa 30K.
Eh.
Ukitaka nitaweza kuongeza hata 5K juu.
Eh.
Sifika 35. Hizo ni pesa. Wewe hii Nairobi sasa utakaa aje? Sasa utakaa hapa mandasi kimandasi mandasi.
Lakini kwa nini usikae kama jirani yako?
Hata mimi kitambo sikuwa nakusumbua. Au si unaona hata mimi mwenyewe nimeumia, ni vile nimeumia mkono ndio maana. Lakini wewe sasa hauna ile utu tu ya kunionea huruma kweli, unionee huruma kweli. Unaona huyu ni maskini ya Mungu. Haya ameumia hana
Mimi nataka ukae kama Rigathi Gachagua ndio yule anaishi kwa ile nyumba namba 6.
kuniambia Rigathi Gachagua.
Yeye analipa new rent. Wewe
Yes, yako kwa serikali.
eh?
Na mimi niko sisi hatujalipa mshahara kwa mambo ya serikali. Mimi nangoja hiyo pesa ya sister yangu. Sasa ni mimi nilimwambia nimeumia mkono na hatujalipa, serikali bado haijatulipa pesa. Sasa ndio maana amenitumia hizo pesa.
Wa, toka bwana, toka.
Ai, okay, acha tu aki usini. Nisamee tu leo tu.
Wacha tu niweke kifuli hapa.
Majirani mko wapi? Acha.
Majirani hawawezi kukusaidia hapa, ni mimi tu.
Si unisaidie bana mwanangu. Mimi nakuomba tunakunyenyekea mbele zako.
Ama nipige magoti.
Ah, magoti hapana, haijafika hapo. Lakini sasa umesema hiyo itakuwa tarehe ngapi?
Hiyo sasa yaani ni wiki 2 si vile zimeingia hivi.
Ah.
Wiki 2 hivi. Ngoja kama tarehe ama karibu hiyo mwezi ikiisha hapo.
Ikiza hapo.
Mimi nakupea dapu. Nakupea dapu. Mimi siwezi si sababu haki wala ni ukweli.
Hapo sasa unafanya narudisha.
Nakwambia ukweli. Eh.
Ukisema mambo ya dapo hapo tunaelewana. Hapo mambo ya dapo hapo sasa nasikia tunaelewana.
Si ndio? Eh. Mimi nakupea dapu. Hii Nairobi sasa utakaa aje? Lazima uchenuke upige mara mbili.
Fanya hivi.
Eh.
Fika hiyo wiki 2 kisa ninakujia pesa na ni double.
Na mimi nitakuongeza na tena 5 juu.
Unanipea 30.
Ifike 35.
Ifike 35.
35. Wewe hii Nairobi utakaa aje kweli?
Eh.
Hmm?
Sawa. Sawa.
Sawa, na umesahau kitabu yako wewe, rekodi yako wewe kweli.
Oh. Sawa.
Ama nimekuambia mpaka umeshtuka juu ya hizo pesa.
Ah, sawa, hiyo 30, hiyo 35 hiyo.
Haya, fika salama mwana. Hiyo nitakupea hiyo pesa. Hiyo ni pesa ni kidogo.
Ah. Hiyo 35 hiyo. Sawa.
Pia check bwana, kuna wazimu. Mimi nimpe hizo pesa kwa nimerukwa hii akili. Hii Nairobi mtu lazima ukuwe mjanja udanganye mtu. Hakuna ufala hii siwezi. Haki walai siwezi. Hata kiona mimi sitampea hata shilingi moja.